Habari ya wakati huu mwanafamilia wa Truth Media. Wenyeviti na wasajili wa mabaraza na bodi ya kitaaluma nchini wametakiwa kusimamia maadili ya wanataaluma ili kulinda jamii na huduma zinazotolewa kwa wananchi. Hayo yamesemwa leo na Waziri wa Afya Mheshimiwa Ummy Mwalimu wakati wa kikao cha pamoja na wenyeviti wa mabaraza ya kitaaluma na bodi ya usajili zilizopo nchini zilizo chini ya Wizara ya Afya kilichofanyika jijini Dodoma. Waziri Ummy Mwalimu amesema viongozi hao wanao wajibu mkubwa wa kusimamia maadili ya wanataaluma ili kulinda jamii na huduma zinazotolewa kwa wananchi kwa kuhakikisha huduma zinazotolewa kwa kiwango kinachofaa ni salama. Serikali chini ya Rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan imewekeza katika miundombinu ya afya na kuboresha mazingira ya kutolea huduma pamoja na kutoa ajira kwa watoa huduma wa afya kote nchini. Kwa msingi huu, mna nafasi kubwa sana ya kuisaidia Wizara ya Afya katika kipaumbele kikubwa mwaka huu, yaani kuongeza ubora wa huduma ya afya nchini Tanzania. Waziri Ummy Mwalimu hakusita kuzungumzia malalamiko ambayo wananchi wamekuwa wakitoa kwa njia mbalimbali ikiwemo vyombo vya habari, wananchi mmoja mmoja na kupitia mifumo ya kutoa mrejesho wa Wizara ya Afya. Ameongeza kuwa wananchi wamekuwa wakielekeza malalamiko yao kwa wanataaluma mbalimbali juu ya huduma mbaya, kukiuka maadili ya kitaaluma na kutoa ajali wagonjwa na hata wanaotoa huduma. Ninayekuletea dondoo za kila siku ni mimi Happiness Ikanga, Truth Media.